Nimejifunza pia kuna umuhimu kama wenza wakati mwingine kukaa na kukubaliana kuhusu majukumu ndani ya nyumba.
Majukumu ya ndani ya familia yote ni ya mwanaume by default. Hakuna kukubaliana. Utakubaliana na nani kuhusu nini?
Na nika
Kwenye kitabu changu iko nimeandika miongoni mwa chapter moja niliandika humo ndani nasema wanaume hawaamini katika kusaidiana. Ni ulimwengu wa wanaume.
Yeah, nakumbuka.
Hatuamini katika kusaidiana.
Mambo ya vikoba nini hayo.
Hatuamini. Kwenye ulimwengu wa wanaume jukumu langu ni langu, jukumu la mwanaume mwingine ni la kwake.
Eh, eh. Mm,
Nikihitaji msaada, ninajua wakati gani nahitaji msaada na nitaomba msaada.
mm, mm,
Nikiwa sijasema kwamba nahitaji msaada, hata kama naonekana kushindwa kulifanya hilo jukumu, usijaribu kuingia kunisaidia, kwa sababu kwenye ulimwengu wa wanaume ukifanya jambo ambalo sijakutuma au sijakuruhusu kulifanya, hiyo ni dharau.
mm,
Kosa moja tu la mwanamke kuolewa na mwanaume ambaye ana dosari katika wanaume wake inaweza ikatengeneza generational crisis.
mm.
Mwanamke ukawa kwenye stress, ukawa na sonona, ukawa na frustration, na watoto pia wakawa frustrated, wakaharibika kisaikolojia kwa sababu wana mwanaume ndani ya nyumba ambao wanamuita baba ambaye hafanyi jukumu lolote la ubaba.
Very true. Mm, mm,
Na wewe una mwanaume ndani ya nyumba ambaye unamuita mume, hafanyi jukumu lolote la mume.
mm,
Naturally Mungu aliwatengeneza ninyi wanawake ili kupambana na swala la kuharmonize swala la mahusiano.
mm, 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 mm,
Mna hiyo nguvu, mna huo uwezo, mna hiyo ambition na energy mnayo ya kukimbizana na mahusiano.
mm.
Mnayo. You guys mnayo hiyo energy. Na sio kwamba mnajifanyisha, ni kwamba mpo hivyo, yani mnaweza, yani mambo mengine yanaenda na mahusiano hivi eka eka, sijui nini, birthday imefanyaje, anniversary, maua, mnaweza.
Habari za muda huu ndugu mtazamaji, ninapenda kukukaribisha tena kwenye podcast yetu ya Divine Transformation. Na leo Mungu ametupa neema, tuko na Pastor Deo Sukambi. Pastor Deo ni mchungaji, lakini mbali na hayo ni mwalimu wa malezi, mwalimu wa ndoa na mahusiano, lakini pia ni mtaalam wa masuala mazima ya afya ya akili, lakini pia ni mwandishi wa vitabu mbalimbali. Na leo tutazungumzia moja ya kitabu ambacho amekiandika. Ni moja ya kitabu kizuri sana. Mimi personally nimekisoma mara mbili. Na nikawa mara mbili.
Mara mbili, mwanzo mwisho.
Nimekisoma mara mbili.
Wow.
Na nikatamani tukizungumzie kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi personally nilijifunza, lakini naamini mtu mwingine pia anaweza kujifunza.
Wow.
Kitabu chetu kinaitwa Usichokijua Kuhusu Wanaume. Wanawake wenzangu ambao tuko kwenye ndoa na ambao bado hatujaingia, I would really commend usome hichi kitabu kwa sababu kuna vitu ukijifunza vitakusaidia kupunguza baadhi ya migogoro nyumbani.
Migogoro isiyo ya lazima.
Kabisa kabisa, kuna mingine unajua inaepukika, eh?
Yep, very true.
Na moja kitu ambacho umekizungumzia kwenye hichi kitabu Pastor Deo, umesema ya kwamba mwanaume ambaye yupo katika wanaume wake huwa anafurahia kubeba majukumu yake kama baba ndani ya familia, lakini pia majukumu ya kijamii. Lakini kwenye kizazi chetu cha leo tumeshuhudia baadhi ya wanaume ambao wanakwepa majukumu yao, na kuna ambao tatizo sio hela, kwa sababu wana kipato kizuri tu, lakini unaona bado hawawezi kusimama kama providers kwenye familia zao. Natamani kidogo utusaidie kwa sababu pia wewe ni mwanaume na kwa nafasi yako kama counselor, umekutana na watu wengi. Nini ambacho kinaweza kumfanya mwanaume ashindwe kusimama kwenye nafasi yake na kujitoa kwa ajili ya familia?
Awali ya yote Sylvia, ni muhimu tuweke rekodi sawa hapa. Kuna kiumbe chenye jinsia ya kiume ambacho usually tunakiitaga mwanaume.
Okay.
Lakini mwanaume haishii kwenye kuwa na jinsia ya kiume peke yake. Mwanaume Inaenda mbali zaidi ya hapo. Lazima awe na jinsia ya kiume, lakini pia ndani mwake awe na haiba ya kiume, ambayo kwenye kitabu changu hapo ndo nimesema wanaume wa mwanaume, a manhood of a man.
Okay.
So wanaume wa mwanaume ni ile hali ya ndani ya mwanaume kujisikia, kujikubali na kujiona mwanaume kutokea ndani. Na hii hali haitakiwi kuamuliwa na mazingira ya nje na maoni ya nje. Na sasa mwanaume ambaye ana jinsia ya kiume na ndani mwake wanaume wake ulitengenezwa kiasi cha kutosha, huwa mojawapo wa tabia inayojengeka ni kuwa mtoaji.
Okay.
Kutoa, kufanya kwa ajili ya watu wengine, kuwa mkombozi wa watu wengine, kutatua matatizo ya watu wengine. Mwanaume ambao wanaume wake umekamilika ndani huwa hajifikirii yeye, huwa atafikiria wale waliomzunguka na awe shujaa ya maisha ya wale waliomzunguka. Sasa katika mazingira hayo ni rahisi kutoa pesa yake kuhudumia mke, kuhudumia watoto na hataona shida. Ni rahisi sana kutumia nguvu zake kuwalinda watu wengine na kuhakikisha kwamba wapo salama, hataona shida. Sasa inapotokea mtoto wa kiume anazaliwa na jinsia ya kiume, lakini kuna dosari kwenye wanaume wake wa ndani, ndio unaweza ukajikuta akawa ni mwanaume lakini ndani mwake ana saikolojia ya kupokea zaidi kuliko kutoa, ana saikolojia ya kufanyiwa zaidi kuliko kufanya, ana saikolojia ya kulindwa, ya kutamani kulindwa zaidi ya kulinda, ana saikolojia ya kutamani kupendwa badala ya kupenda.
Okay.
Sasa huyu akiingia kwenye ndoa au mahusiano, ndo tunakutana na ili wimbi kubwa sasa la wanaume ambaye ameoa kwa hiari yake, lakini swala la kutoa fedha yake na kutoa rasilimali zake kuhudumia familia aliyoitengeneza mwenyewe, anaona kama ananyanyasika. Okay? Tukiwa tunafikiri kwamba issue ni changamoto za kiuchumi, lakini kiukweli ni kwamba tuna wanaume ambao hata ukiwapatia pesa still wataona uchungu kuzitoa hizo pesa kwa ajili ya familia zao. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna dosari kwenye saikolojia yake ya jumla kama mwanaume. Kwa wakati mwingine huwa anasemaga jamani, sawa ni kweli tunasema wanaume wanaume, lakini sio wanaume. Yaani kuna wengine ni wanaume lakini wana dosari katika wanaume wao. Na ndio maana tunaona kuna hiyo hizi ekaeka ambazo tunaziona sasa hivi ambazo hazikupaswa kuwepo. Lakini ukishakuwa umeharibu saikolojia yake kama mwanaume, uwezo wake wa kubeba majukumu yake kama mume au kama baba unaathirika. Na anaweza kawa anatamani kuyafanya hayo majukumu, lakini anatumia nguvu ya ziada. Yaani inabidi ajilazimishe, ajishawishi, atumie nguvu kubwa kufanya. Na ikitokea akapata mwanamke anayeweza kumfanyia yeye, anakaa hapo kirahisi sana.
Lakini Pastor Deo, umeshakutana na wale ambao wana kazi nzuri na wengine wako tayari kutoa kwa watu wengine nje, lakini bado anakuwa hana utayari wa kutoa kwa ajili ya familia yake.
Yeah. Very true.
Hao tatizo lao inakuwa ni nini?
Unajua kuna tofauti kati ya mwanamke na mke.
Yeah.
Unajua kuna tofauti? Unaweza ukashangaa huyu mke ambaye hahudumiwi na huyu mwanaume ambaye ameshakuwa mume wake. Kabla hawajaoana alikuwa anahudumiwa vizuri sana.
Yeah.
Lakini the moment alipokuwa mke, ikachange mtazamo wa huyu mwanaume dhidi ya huyu mke. Swala ni kwamba huyu mwanaume yuko tayari kutoa kila kitu kwa ajili ya mwanamke ambaye hajamuhakikishia. Yaani huyu mwanamke hajamuhakikishia kwamba mimi ni wako. Na yupo kwenye, huyu mwanaume yupo kwenye constant anampursue huyu mwanamke. Ni rahisi kutoa kila kitu. The moment huyu mwanamke akimhakikishia kwamba mimi ni wako, hiyo nguvu ya kutoa kila kitu inapotea.
Akikupata.
Kwa hiyo tofauti ya huyu mwanamke wa nje anayehudumiwa kila kitu na huyu wa ndani aliye ambaye hahudumiwi kabisa, kama huyu wa ndani tayari alishasema mimi ni wako na nipo hapa, sina pa kwenda. Huyu wa nje bado anaonyesha kwamba hata ukicheza kidogo unanipoteza. Na utakuja kushangaa hata huyu ambaye anahudumiwa sana akikosea kidogo akaonyesha ya kwamba amerelax na yuko hapo, na yeye ataachwa kuhudumiwa pia. Kwa hiyo wapo wanaume ambao kutokana na hizo dosari za kisaikolojia siku zote wako tayari kuwekeza kwenye mazingira ambayo hawana uhakika kwamba hapa ni mahali pangu. Wanapenda hiyo game ya kukimbizana, lakini Ukishakuwa umemwonyesha kwamba mimi ni hapa nimefika na sina pa kwenda, inakuwa ni issue tofauti kabisa.
Okay.
Yeah.
Nimeshakutana na scenario ya mwanamke ambaye amepitia kwenye changamoto ya ndoa. Mume wake alikuwa haprovide kabisa. Lakini nilipojaribu kuzungumza naye, akaniambia walipokuwa kwenye ndoa at very early stage, baada tu ya kufunga ndoa, huyu mwanamke alikuwa anafanya kila kitu. Kwamba analipa rent, anafanya kila kitu. Sasa nafikiri yeye mwanzoni alikuwa anajua kwamba okay, nitafanya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Lakini akajikuta miaka 5, miaka 6 mwanaume amemwachia mzigo wote. Hii inaweza ikawa tatizo kwamba pale napojaribu kumuonyesha mwanzoni kwamba I am capable of doing na nika
Kwenye kitabu changu iko nimeandika miongoni mwa chapter moja niliandika humo ndani nasema wanaume hawaamini katika kusaidiana. Ni ulimwengu wa wanaume.
Yeah, nakumbuka.
Hatuamini katika kusaidiana.
Mambo ya vikoba nini hayo.
Yeah, hatuamini. Kwenye ulimwengu wa wanaume jukumu langu ni langu, jukumu la mwanaume mwingine ni la kwake. Nikihitaji msaada, ninajua wakati gani nahitaji msaada na nitaomba msaada. Nikiwa sijasema kwamba nahitaji msaada, hata kama naonekana kushindwa ulifanya hilo jukumu, usijaribu kuingia kunisaidia, kwa sababu kwenye ulimwengu wa wanaume ukifanya jambo ambalo sijakutuma au sijakuruhusu kulifanya, hiyo ni dharau.
Sio upendo.
Hapana. Kwenye ulimwengu wa wanaume ni dharau. Lazima nikupe ruhusa yangu. Sasa kwenye ulimwengu wa wanawake ni tofauti. Ulimwengu wa wanawake jukumu la kwako ni jukumu la kila mmoja. Ndio maana ukienda mahali Silvia, umeenda kumsalimia si shoga yako gani, ukamkuta jikoni anapika, utajifunika kikoi, utaingia kupika. Na tunakutarajia uingie kutusaidia.
Yeah.
Usipofanya unasema huyu mwanamke hajisomi, si ndio? Lakini kwenye ulimwengu wa wanaume mimi nikienda kwa mshikaji wangu nikakuta anapika, mimi nachukua remote nawasha TV naendelea kuangalia TV kwa sababu sijatumwa. Sawa? Sasa hiyo inakuja kuleta shida kwenye ndoa na mahusiano. Kwamba unapokuwa mke ndani ya nyumba unatakiwa kuelewa hiyo saikolojia ya wanaume. Vinginevyo unaweza ukajiponza kwamba jukumu alilotakiwa kulifanya mume ukaamua kulifanya wewe kwa upendo kabisa. Uwe na uhakika kwake yeye hatafsiri kama ni upendo. Subconsciously ni aidha ataashumu una mudu, kwa hiyo atakuachia hiyo territory, au ataashumu ni dharau, kwa hiyo atakuachia uendelee kupambana na hiyo mzigo. Na kichwani mwake haitajirejista ya kwamba ile jukumu ni lake at the end of the day. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa wanaume kama nilivyosema hatusaidiani. Utafanya wewe, ukichoka au ukishindwa utaniambia. Kwenye ulimwengu wa wanawake mtu anaweza kujiongeza kuchip in akasaidia. Kwenye ulimwengu wa wanaume wewe ukiwa unafanya jukumu, mimi nakuachia 100%. Kwa ukinionyesha tangu mwanzo kwamba unayamudu, mimi nakuachia hela zangu, naenda kutafuta sehemu zingine ambayo naona kwamba zinahitajika. Na nakupenda sana tu, lakini nakupatia space. Nasubiria siku ukiona umeshindwa ama huwezi utasema. Sasa shida haipo kwenye mwanaume shida haipo kwa mwanaume kumtelekezea mke wake majukumu. Shida ipo pale ambapo mwanamke anaposhindwa, anapomwambia mmewe kufanya, mme wake akaanza kulalamika au akaacha kufanya. Hapo ndio shida ilipo. Lakini kwenye swala tu la kwamba wewe unafanya majukumu yote ya familia, hiyo sio tatizo. Kwenye ulimwengu wa wanaume that's it. Ulifanya, ulifanya basi ndio hivyo. Tutaendelea kuacha. Sasa nadhani tatizo ninaloliona hapa ni kwamba kwa sababu tupo katika nyakati pia ambazo wanawake wana kipato, wana uwezo wa kufanya mambo, uvumilivu wao pia huwa ni mdogo, hawawezi kusubiria. Kwa mambo yakiwa hayaendi wanajiongeza faster, wanayafanya bila kujua kuna namna wanakuwaga wanajiponza.
Sasa ndo wasaidizi leo.
Silvia, kanuni ya usaidizi iko a bit tricky. Huwezi kumsaidia mtu jukumu ambalo hajakutuma. Tunaweza tukakubaliana hilo, eh? Pale ofisini kwako, bosi, unaweza kumsaidia jukumu ambalo hajakupa maelekezo?
Definitely atanipa maelekezo ya kufanya.
Good. Kwa hiyo na ipo hivyo hata kwenye ndoa. Unaposema wewe ni msaidizi, swali linakuwa nilikutuma, nilikupa maelekezo, au ulijiongeza mwenyewe? Yaani ulipita tu supermarket shwa, ukapitia shopping ya wiki nzima. Did I tell you? Sasa kama sikukwambia maanake unisaidii, wewe ni kwamba unafanya mambo yako ndani ya ufalme wa mtu. Na that is the sign of rebellious.
Leo hata hivyo vitu vidogo vidogo jamani.
Unaweza ukaendelea kuvinunua miaka yako yote.
Yaani miaka yako yote ya ndoa unategemea kukaa kwenye ndoa miaka mingapi? Unaweza kuifanya miaka yako kama unaweza fanya.
Sasa kwa mfano
Mimi sikukataza. Yaani actually wanawake mimi siwakatazi.
Deo, subiri kwanza.
Lakini swali ni kwamba unaweza kuendelea kuvinunua.
Namfanyia surprise.
Vinginevyo ukishakuwa umefanikiwa kufanya hiyo surprise yako, jiandae kuendelea kuifanya miaka nenda rudi. Hakuna ubaya. Yaani ni kwamba jiandae tu kwamba inawezekana jamaa issue ya mchele akaifuta kwenye orodha ya majukumu yake ya msingi.
Deo. Eh.
Atafanya mengine lakini sio la mchele, kwa sababu kimsingi haikuwekwa kwenye list ya vitu ambavyo havipo pale.
Mm. Mm.
You see? So nadhani ni swala tu la kushindwa kuelewa tofauti zetu za kisaikolojia ndio ambayo wakati mwingine inaweza ikaona kama mambo ni magumu, lakini sio magumu.
Mm. Mm.
Kwa mfano, unajua wamama wengi sana, wanawake wengi sana kwenye ndoa nyakati hizi wanatamani awe na mume ambaye siku nyingine mume wake anajitolea apike chakula, wala akirudi kazini mke kachoka na mume amsaidie, maana tuchukue mtoto peleka bafuni muogeshe wakati mimi nafanya kitu fulani na nini na nini.
Mm. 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 Mm.
Kwenye ulimwengu wa wanaume we don't think about that. We can, hatuwezi kujiongeza. Hatuwezi kujiongeza. Kama nataka nikamuogeshe mtoto inabidi uniambie.
Mm. Mm.
Usiponiambia mtoto atakaa hapo na sitakwenda kumuogesha. Na unaponiambia nikamuogeshe, niambie detailed nifanye nini na nini na nini.
Mm.
Ukisema muogeshe mtoto nitamuogesha, alafu kumfuta hayo maji nitamwambia mfute wewe na umpake mafuta. Otherwise lazima uniambie nifanye, umuogeshe, umfute, umpake na mafuta na umvalishe.
Mm. Mm.
Hapo kwa mwanaume utakuwa umemsaidia.
Mm.
Vinginevyo ukimwambia muogeshe tu utashangaa, atamuogesha afu atamwambia njoo mfute wewe, sababu mimi uliniambia nimuogeshe na nimeshamuogesha.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sio kwamba tuna utindio wa ubongo, ni kwamba tunajaribu kutokuvuka mipaka ambayo sisi tunapenda iheshimiwe ya kwetu.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu sisi tunapenda mipaka yetu iheshimiwe, tunatendi kuiheshimu mipaka ya wengine.
Mm.
Na sasa wanawake huwa wanahisi kana kwamba aidha tunafanya makusudi au tunawanyanyasa, lakini ukweli ni kwamba tunatofautiana saikolojia zetu. Yeah.
Lakini kuna kitu ambacho nimejifunza leo wakati unaongea. Nimejifunza pia kuna umuhimu kama wenza wakati mwingine kukaa na kukubaliana kuhusu majukumu ndani ya nyumba. Wakati mwingine tukishaingia kwenye ndoa tunajikuta tunaendelea tu kuishi bila kupanga, kujua kipi kifanyike vipi, kipi atafanya nani na kipi kiende kwa njia gani.
Mimi nikisema mkae chini mkubaliane kuhusu majukumu, nadhani itakuwa sio kauli sahihi.
Mm. Mm.
Majukumu ya ndani ya familia yote ni ya mwanaume by default.
Mm.
Hakuna kukubaliana. Utakubaliana na nani kuhusu nini?
Sasa sina mama na wewe una shilingi 3,000.
Tuende taratibu kwanza. Wewe si umesema ni msaidizi.
Ehe, eh.
By default, majukumu yote ni ya mume.
Mm. Mm.
Ile ni miliki yangu na kila kinachotokea mule ndani ni jukumu langu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi mwanaume ndio natakiwa ni initiate mazungumzo na kutoa maelekezo, wewe mke ufanye nini, lakini sio tukubaliane nani afanye nini.
Mm. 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 Mm.
Ni mume anatakiwa atoe maelekezo, wewe msaidizi ufanye kitu gani.
Mm. Mm. Gani? Mm.
Kikao cha kukaa chini tuanze kukubaliana nani afanye nini, that's the most difficult meeting kwenye ndoa kuliko tunavyoweza kufikiria, unless iko kikao kiwe kimekuwa initiated na mwanaume.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mwanamke kumkalisha chini mwanaume na useme kwamba tukae chini tukubaliane nani afanye nini, it could be a very difficult thing.
Mm. Ah, no. Okay. Anyhow.
Yeah.
Lakini nafikiri it makes sense more kama unavyosema for a man to do it.
Yeah. Yeah.
Ndio.
It makes sense.
Kwa sababu mimi naamini kama mimi Sylvia nafanya kazi, sawa, mume ni provider. I agree with that 100%. Lakini naamini kama mwanamke unafanya kazi, pia ni muhimu mchango wako uonekane kwenye familia.
Nakubaliana na wewe kwa sababu
Si ndio? Mm.
napooa
Mm.
ninamiliki kila kitu alichonacho mwanamke, including career, taaluma yake na muda wake.
Mm.
So mwanamke aliyeolewa anapoenda kufanya kazi, maana yake ni mume amekodisha bosi wa mkewe masaa ya mke wake.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kile anachokipata mke ni cha familia pia, labda niseme cha mume kwa sababu pengine watu wanaweza kuona jamani, this is too much, japokuwa kinatakiwa kiwe cha mume, lakini tufanye sio cha mume, cha familia.
Eh.
Alright?
Mm.
Lakini kwa hivyo kunatakiwa kuwe na ushiriki wa mke kwenye yale yanayotokea kwenye familia, nakubaliana nayo.
Mm.
Shida ambayo ninaiona ni namna gani mke anashiriki, kwa maelekezo ya nani na kwa utaratibu gani?
Mm.
Kwa sababu wako wanawake ambao kimsingi anasema anashiriki, lakini kiukweli ni kwamba ameseti standard zake kichwani za nini kinatakiwa kitokee ndani ya nyumba kwa kutumia pesa zake.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hapo sio usaidizi.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kwa mfano, mimi kwa kipato changu kama mume ninajua naweza nika-afford aina hii ya nguo,
Mm.
aina hii ya chakula, si ndio?
Mm.
Na watoto wangu wanaweza wakaenda aina hii ya shule. Lakini kuna mke ambaye anataka aina hii ya chakula, aina hii ya nguo, aina hii ya shule. Tumeshapishana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo akiingia kwa sababu ana uwezo wa kiuchumi, atanunua nguo anazojisikia yeye na sio nguo za uwezo wangu mimi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa huyo anisaidii, huyo anafanya jambo lake ndani ya territory ya mume.
Mm. Mm. Yako. Mm.
Umeona hiyo? Sasa japokuwa kuna hiyo dhana ya kwamba familia ni ya wote, lakini ukweli ni kwamba katika hiyo familia ni ya wote, kichwa ni mume na yeye ndo ana set rhythm na standard.
Mm. Mm. Yeah.
Kama hukubaliani na standard na hiyo rhythm, maanake tayari ushatoka katika nafasi ya mke na umeshatoka katika nafasi ya usaidizi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kweli unatakiwa kusaidia, lakini dhana ya usaidizi inatakiwa ibaki pale pale kwamba anayetoa maelekezo au mwongozo wa usaidie nini wakati gani anatakiwa kuwa mume.
Mm. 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 Mm.
What if ataamua yeye umsaidie kwenye kutunza tu hizo hela zako kwa ajili ya nyakati ambazo yeye anazitaka, kwamba mimi sitaki ufanye chochote, lakini hiyo hela unayoitengeneza milioni kadhaa kila mwezi itunze.
Mm. Mm.
Utakuwa umenisaidia mimi kujua kwamba kuna hela mahali imetunzwa kwa ajili ya dharura.
Mm. Mm.
Huo nao pia ni msaada. Msaada si lazima iwe kununua mchele, kununua nguo.
Mm.
No, it's not nothing. Kwa nini tunalazimisha tumeni msaada uwe umepita supermarket? Kwa nini msaada? Au kwa mfano wewe Sylvia, wewe kuhakikisha ya kwamba nywele zako zimekuwa taken care, nguo zako zimenunuliwa, saa nzuri ipo, kucha zipo, kwa hela ambayo unaipata kwenye mshahara wako.
Eh. Mm. Mm.
Kwani hiyo sio kumsaidia mme?
Mm. Of course ni kumsaidia.
Perfect.
Mm.
So why do you still pushing kwamba msaada lazima uwe huu tu? Kwa nini unalazimisha msaada uwe huu hapa? Kwa hiyo nadhani swala la usaidizi linatakiwa liangaliwe kwa picha pana kidogo.
Eh. Mm.
Nadhani bado kuna hiyo sintofahamu ya kuna huo mstari mwembamba baina ya mwanamke kusaidia na mwanamke kufanya mambo yake anayotaka kuyafanya ndani ya familia katika jina la usaidizi.
Mm. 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 Mm.
Na hapo ni lazima kuwa makini kidogo.
Lakini umeshawahi kukutana na wale wanawake wameolewa na mwanaume ambaye ni mfujaji? Sasa unapojikuta huko kwenye mazingira kama hayo, umeolewa with that kind of a man, kwamba ni mfujaji, labda hajali familia. Sasa unawezaje kuhandle that situation?
Sasa ndio hapo tunarudi pale pale kwamba huyo umeolewa na mtu ambaye ana jinsia ya kiume, lakini sasa kusema kwamba ni mwanaume kweli kidogo ni changamoto, kwa sababu mwanaume kweli, a real man, swala la ufujaji ni jambo lingine, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Lakini yale majukumu ya msingi ya kama mume au baba lazima ayafanye kikamilifu kama ni mwanaume kweli kweli.
Mm. Mm.
Sasa huyo uliye naye inakuwa kidogo sio mwanaume, yaani ni umeolewa lakini umeolewa na tatizo, na kwa sababu umeolewa na tatizo, tutakuruhusu basi ufanye vitu ambavyo kwa kawaida hukupaswa kuvifanya, ikiwemo hiyo kufanya majukumu ambayo naturally hukutakiwa kuyafanya.
Mm. Kufanya. Takiwa kufanya.
Lakini hayo majukumu unayoyafanya ambayo naturally hukutakiwa kuyafanya hayawezi kukuacha wewe salama, na wala hayawezi kuacha watoto wako salama, wala hayawezi kumwacha huyo mwanaume salama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kosa moja tu la mwanamke kuolewa na mwanaume ambaye ana dosari katika wanaume wake inaweza ikatengeneza generational crisis.
Mm.
Mwanamke ukawa kwenye stress, ukawa na sonona, ukawa na frustration, na watoto pia wakawa frustrated, wakaharibika kisaikolojia, kwa sababu wana mwanaume ndani ya nyumba ambao wanamuita baba ambaye hafanyi jukumu lolote la ubaba, na wewe una mwanaume ndani ya nyumba ambaye unamuita mume hafanyi jukumu lolote la mume.
Very true. Mm. Mm. Mm.
Okay? Kwa mimi mara nyingi huwa nasema kwa sababu swala la kuwa mke sio jambo jepesi, nadhani mwanamke unatakiwa uwaze mara 10 unaolewa na nani.
Mm. Mm.
Yaani sio swala tu la kwamba gauni, sherehe, harusi, msukuna, makeup.
Mm.
Biblia inaposema mwanamke amtii mume katika kila jambo, inamaanisha kila jambo, unless ukubali kwamba sasa sitaki kuendelea kuwa mke wa huyu mtu.
Jambo.
Lakini for as long unaendelea kuwa mke wa huyu mtu, you always pay the price.
Mm.
Okay? So Dynamic ipo hapo ya kwamba ni kweli unalazimika kufanya mambo ambayo hayakupaswa kuyafanya, lakini kwa sababu ya kosa la kuolewa na mtu ambaye hakupaswa hata kuoa.
Mm. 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 And by saying that, nimetamani umsaidie binti mmoja ambaye bado hajaingia kwenye ndoa. Ni sifa gani ambazo akizitazama kwa mwanaume anaweza akasema kwamba huyu mwanaume yuko katika wanaume wake?
Naweza nikawadanganya, na naogopa kuwadanganya kwa sababu mambo ni mengi na muda ni mchache.
Ehe.
Lakini mimi huwa napenda kuambia mabinti kitu kimoja.
Ehe.
Jambo la kwanza, usiolewe na mwanaume ambaye unaweza ukamfanya kuwa rafiki yako,
Mm. Mhm.
ila olewa na mwanaume ambaye ana uwezo yeye kukufanya wewe kuwa rafiki yake.
Okay. How?
Olewa na mwanaume ambaye unaweza ukamtii na anaweza kukuogopesha, yani anaweza kukunyenyekeza kwa lugha nyepesi.
Mm.
Binti, kama mwanaume uliye naye binti unayedate naye anaweza kuwa mshikaji, umuogopi, hakutishi, yani hakushtui,
Mm. Mm.
hiyo tayari ni dalili tosha kwamba kuna shida kwenye wanaume wake, angalau kwa maana ya wewe mwana binti katika nafasi yako wewe, huyo mwanaume hafai.
Mm.
Lazima awe na uwezo wa kucommand respect.
Mm.
Tunaweza ukacheka naye kwa furaha, lakini akikwambia hey, unaweza ukashtuka kwamba I think I should, yeah.
Mm.
Hilo la kwanza.
Mm. Mm.
La pili, binti, usiolewe na mwanaume ambaye inabidi abadilike baadhi ya vitu ili afai kuwa mume.
Mm.
Yaani mwanaume ambaye unasema hivi, akibadilika pale na pale na pale na kile na kile na kile, akiacha kile na kile atafaa. Usiolewe.
Akiacha pombe tu.
Akiacha pombe atafaa. Au kuna vijitabia fulani hivi akiviacha atafaa.
Mm.
Hata siku moja usiolewe na mwanaume. Olewa na mwanaume ambaye hata akibaki hivyo hivyo alivyo, asibadilishe hata kidogo, bado unaweza ukaendelea kuwa mke kwake.
Mm. Mm. Mm.
Kama kuna vitu ambavyo inabidi abadilike,
Mm.
then it's obvious hafai kuwa mume. Lakini jambo la mwisho,
Mm.
olewa na mwanaume anayejielewa.
Mm.
Usiolewe na mwanaume anayekuelewa wewe.
Okay.
Yaani ukiona mwanaume uliye naye anakuelewa wewe, lakini yeye hajielewi.
Mm.
Yaani kuna namna haelewi anapoelekea, haelewi dira ya maisha yake, haelewi malengo yake, ila kuna namna anakuelewa kinoma. Ukilia ameconnect na wewe, ukifanya hivi karuka na wewe, yaani kuna namna wanasemaga he gets me.
Mm.
Yaani anakugeti kinoma, lakini kujigeti mwenyewe hajigeti.
Mm. Kuna wale wana mipango mipya kila siku.
Kimbia, kimbia, kimbia. Yaani kimbia mzee.
Eh.
Ukikutana na mwanaume anayejielewa ila wewe hakuelewi,
Mm. Mm.
olewa na huyo mtu. Kwa sababu sifa mojawapo ya mwanaume aliyoko kwenye wanaume wake ni kuelewa anapoelekea, sio kukuelewa wewe.
Okay. Mm. Yeah. Mm.
Ana picha yanaenda wapi, sio picha ya wewe unataka vitu gani.
Mm.
And that's a leadership. Kiongozi anatakiwa aelewe anapoenda, sio akuelewe wewe na matatizo yako.
Mm.
Kwa hiyo wewe unatakiwa ufollow direction ya kule anapoenda.
Mm.
Sasa shida tulionayo sasa hivi, tuna mabinti ambao kwanza anatafuta mwanaume anayemuelewa.
Mm.
Yaani anatafuta mwanaume ambaye atanielewa. Kosa la kwanza.
Mm. Mm.
Kosa la pili, anatafuta mwanaume ambaye nataka awe rafiki yangu. I need someone, okay, he can be my friend.
Mm. My best friend.
Kosa la tatu, anatafuta mwanaume ambaye ana vipengele.
Mm.
Alafu anasema mimi nina uhakika Mungu atamfinyanga huyu mwanaume.
Mm.
Yaani nitamtengeneza.
Mm. Mm.
Ana kipengele cha kiuchumi, ana kipengele cha kiroho, yaani ana vipengele kila kona mwanaume ana vipengele.
Mm.
Lakini dada ameamua kuwa assistant Jesus.
Mm. Mm.
Ana fix huyu mwanaume. Akisha fix hafai kwa matumizi. He will be in serious trouble.
Yeah. Mm.
Yeah.
Na nafikiri hiyo imewagharimu watu wengi sana, na hata baadhi ya wanaume anakwambia kuna vitu niliviona lakini niliamini atabadilika.
Yeah. Atabadilika ya.
Mm.
Unajua kidogo kwa wanaume, unajua sisi wanaume tuna akili, si tuseme akili mbovu. Sisi wanaume nikiona like hakieleweki, naweza nikatengeneza mfumo wa maisha even nje ya mke wangu.
Mm.
It doesn't mean kwamba nakuwa na mwanamke mwingine, lakini kuna namna fulani anaweza, kuna wanaume anaweza kabuild hata maisha yake around huduma. Yuko tu busy na huduma kiasi kwamba wewe mwanamume amsumbui kitu. Sisi tuna hiyo capacity. Kwenye kitabu changu hiko nimeandika, nadhani kwenye chapter ya mwisho tukasema sisi wanaume tunaongozwa na malengo zaidi. We are objective oriented creatures. Wanawake ni relationship oriented creatures. Ndio maana utagundua, Sylvia, kwenye mahusiano wanawake lengo lao kubwa ni kuhusiana. Hawanaga malengo binafsi. Sisi wanaume yani ikiingia kwenye mahusiano nakuwa na lengo, yani kwa nini nipo na huyu mtu. Ila wanawake huwa hawana lengo. Wao lengo lao ni mahusiano, yani ile kuhusiana ndio lengo lenyewe. Kwa hiyo mahusiano yakivurugika naye anavurugika. Ila sisi wanaume inawezekana mahusiano yakavurugika, lakini for as long lile lengo la mimi kuwa na wewe bado linaendelea, tupo tunaishi. Kwa sababu kwetu sisi relationship is not important. Na kwa mwanaume ni rahisi sana kufocus kwenye malengo yake akaua mahusiano. Anaweza akaua mahusiano. Mwanaume kuua mahusiano ni rahisi sana kama yanamzuia kutimiza malengo, lakini sio kwa mwanamke. Mwanamke anaweza akaua malengo ili kupigania mahusiano. You see the difference? Yeah. Kwa hivyo ni muhimu kwa wanawake kuelewa ya kwamba inapotokea ukafanya makosa kwenye ndoa, anaweza kumgharimu sana hayo makosa, yatamgharimu zaidi mwanamke kwa sababu ya nature yake jinsi ilivyo. Kwake yeye mwanamke mahusiano ni maisha, maisha ni mahusiano. Kwetu sisi wanaume mahusiano ni kitu tofauti kabisa. Naweza nikaya mambo mengine yote yakawa yanaenda vizuri, lakini kama mahusiano yamezingua na yaweka pembeni, mambo mengine yanaendelea.
Sasa Deo, mnapojikuta mko kwenye ndoa tayari, kama ambavyo umesema, focus kubwa ya mwanaume iko kwenye malengo, wakati focus kubwa ya wanawake iko kwenye Mahusiano.
Mahusiano.
Sasa tayari mko kwenye ndoa, ina maana ni watu wawili ambao mna mitazamo tofauti.
Na inapaswa iwe hivyo.
Lakini mnawezaje at least kubalance kwamba vyote viwili vikaweza kwenda?
Hatutakiwi kubalance. Tunatakiwa kila mmoja asimamie role yake. Naturally Mungu aliwatengeneza ninyi wanawake ili kupambana na swala la kuharmonize swala la mahusiano. Mna hiyo nguvu, mna huo uwezo, mna hiyo ambition na energy mnayo ya kukimbizana na mahusiano. Mnayo. You guys mnayo hiyo energy. Na sio kwamba mnajifanyisha, ni kwamba mpo hivyo, yani mnaweza, yani mambo mengine yanaenda na mahusiano hivi, heka heka, sijui nini, birthday imefanyaje, anniversary, maua, mnaweza. We cannot do it. To be honest, mnajaribu kutulazimisha kufanya vitu ambavyo it's not us. Sisi Mungu alitutengeneza kwa ajili ya kuendelea kuumba dunia pale alipoishia yeye. Madaraja yajengwe, majengo yajengwe, magari yatengenezwe, mashine zitengenezwe, viwanda vijengwe, nini vifanywe. Huo ni ulimwengu wa wanaume. Tukishakuwa tumeenda huko kwenye huo ulimwengu wetu tumevurugwa, turudi nyumbani tukutane na ninyi ili mtuambie sasa, sikiliza nikwambie baba nani. Sasa baada ya hayo yote kuna swala la kaa chini, kula, toka outing, pumzika, cheza na watoto, twende Mlimani City pale tu tunashikana mikono tunatembea pale. It's not as some ulimwengu wa wanawake sio ulimwengu serious sana. Yaani unaweza kukuta tu tupo beach tunatembea hivi. Sasa hapa tuna accomplish nini? Lakini hiyo Mungu aliitengeneza ili ninyi mtusaidie sisi kuishi maisha marefu. Kwa sababu ulimwengu wa wanaume ni ulimwengu ambao wa maisha mafupi sana. Ndio tafiti zinaonyesha wanaume ambao hawaoagi huwa wanaishi maisha mafupi.
Ambao hawaoi.
Hawaoi, yeah. Huwa wanaishi maisha mafupi. Yaani bora uoe uwe na ndoa ya ajabu ajabu, maisha yatasogea sogea. Lakini kama haoi kabisa, mara nyingi kutoboa miaka 50 ni kipengele sana. Kwa sababu ulimwengu wa wanaume ni ulimwengu wa heka heka sana. Alright, kwa hiyo anahitaji mtu ambaye atamsaidia kusahau shida kidogo za duniani, atulie, mambo mengine yaweze kuendelea. Although sasa hivi sasa mwisho wa siku unakuta shida za duniani zipo, ukirudi nyumbani shida zingine pia zipo kwa wanaume, kwa hiyo kidogo dunia inakuwa ni heka heka sana. Lakini mwanamke akianza kutarajia ya kwamba mwanaume naye atakuwa relationship oriented, aanze kuwa na heka heka za mahusiano, huko ni kumkosea mwanaume. Kama ambavyo mwanaume akianza kutarajia kwamba mwanamke naye anaanze kuwaza kuhusiana na ramani za nyumba na nyumba inajengwa lini na fundi wa gari ni nani na nani, huko nako ni kumkosea mwanamke kwa sababu hayuko wired hivyo. Though kutokana na nurturing, namna mtu alivyolelewa, inawezekana kabisa wako wanaume ambao wanakuwa inclined into relationship more kuliko malengo, na wapo wanawake ambao wanakuwa inclined into objective more kuliko mahusiano.
Na utagundua hawa wanawake sasa wengi ndoa zinawashinda, ambao wako too much into objective. Anawezekana akawa amefanikiwa kwenye career, anawezekana akawa successful kwenye business, lakini ndoa hatoweza kwa sababu ametoka kwenye nature yake. Kama ambavyo mwanaume akishakuwa too much into relationship issues, ndoa pia itamshinda kwa sababu atakuwa too sweet, too romantic, too loving, lakini hakuna matokeo. Kwa hiyo wataenda kweli, mahusiano yatanoga, lakini after some time mwanamke yoyote ambaye ana akili timamu ataona huyu mwanaume ni bogus, so atamwacha at some point. Sio kama naelewa. Kwa hiyo inatakiwa mimi nibaki kwenye malengo, mke wangu abaki kwenye mahusiano. Anapoanza kupambania mahusiano yake nimpe nafasi, nitulie tu, kwa sababu mimi sina hizo skill set za kutuma message za "I love you sweetheart, bili nimekumisi." Huo muda wa kuanza kufikiri labda ni download hiyo message, lakini yeye anaweza akadhani. Kwa hiyo anapokuwa katika huo ulimwengu, natakiwa nimpe tu ushirikiano, lakini asitarajie kwamba mimi natakiwa ni stop kila kitu niingie kuwa kama yeye. Lakini pia nami ninapokuwa katika ulimwengu wangu wa kupingizana na kazi na kupambana na maisha na nini, mwanamke anatakiwa awe na uwezo wa kunipa hiyo nafasi kwamba okay, now he's busy, ngoja nimsubirie, akitulia tuendelee na mahusiano yetu. Hakuna ubaya kwenye hilo, isipokuwa hatupaswi kutarajia kwamba wanaume wapambanie mahusiano na wanawake wapambanie malengo. Tutakuwa tunapeana stress ambazo sio za lazima.
Nikirudi nyuma kidogo, ulisema kuna wanaume ambao wanaume wao una dosari. Sasa inawezekana hizo dosari zinazalika kuanzia mtoto wa kiume akiwa mdogo. Kwa wazazi ambao wana watoto wa kiume, ni mambo gani ambao wanaweza kuyafanya yakawasaidia kuwajenga watoto katika wanaume wao?
Mambo ni mengi, Sylvia. Mambo ni mengi, lakini labda kwa faida ya wazazi, kitu cha kwanza ili uweze kujenga wanaume wa mtoto wa kiume, cha kwanza mfundishe mtoto wako wa kiume kutafuta heshima kuliko kupendwa. Mtoto wa kiume anatakiwa ajue kwamba anapaswa aheshimiwe zaidi kuliko kupendwa, na heshima ina gharama. Right? Heshima ina gharama. To be respected you must have some sense of results. Hatuwezi kukuheshimu tu hivi. Alright? Lakini pia cha pili, mtoto wa kiume mzoeze kutatua matatizo yake ye mwenyewe na matatizo ya watu wengine. Ukimfanyia mtoto wa kike homework, utakuwa umemharibu sana kama ukimfanyia mtoto wa kiume homework. Mtoto wa kiume madhara yake ni mabaya zaidi. Okay? Kwa hiyo mtoto wa kiume anatakiwa kufundishwa kutatua matatizo yake na matatizo ya watu wengine pia. Jambo la tatu, mtoto wa kiume msaidie kuzoea zaidi activity za nje kuliko za ndani. Kuwa na mtoto wa kiume ambaye anaspendi muda mwingi chumbani au sebuleni, anacheza games, anaangalia TV, ina madhara mabaya sana kuliko mtoto wa kike ambaye anaspendi muda mwingi kuangalia katuni za Barbie na kujifungia chumbani. Inawezekana kabisa huyu mtoto wa kike akaspendi muda mwingi ndani ya nyumba na akafanikiwa kwenye maisha yake, lakini mtoto wa kiume ambaye yuko more comfortable kukaa ndani na hata kuwa na kufanya activity za ndani kwa mwanaume haimsaidii kumjenga mwanaume wake, including kujua kupika au kutandika kitanda vizuri. Huyo mwanaume ambaye anajua kupika alafu hana hela ya kununua chakula is useless. Yani huwezi kuniambia kwamba wewe unamsifia mume wako anajua kupika. Swali, anajua, anaweza kuafford kulipia chakula? See? Kwa mwanaume anatakiwa azoezwe activities za nje, angalau bustani, kulima, nini, kufanyaje, akacheze, akafanyaje games and nini. Mwanaume azoee, mtoto wa kiume azoee zaidi huko kuliko kuwa comfortable na swala la kukaa ndani ya nyumba. Na mbaya zaidi, siku hizi tuna idadi kubwa sana ya watoto wa kiume ambaye ana miaka 12, 13, 14, 15, huko ndani ana a lot of entertainment. TV ipo hapo, PS ipo hapo, games ipo hapo, amenunuliwa na simu anachezea. Trust me, ni ulimwengu ambao unaweza ukamfaa mtoto wa kike, lakini mtoto wa kiume anaweza akawa na wakati mgumu sana. Okay. Lakini pia jambo lingine kwa mtoto wa kiume ambalo ni ya msingi sana ni kumfundisha kuwalinda walioko chini yake. Teach your son to protect wale walioko chini yake, wale walio dhaifu kuliko yeye, ikibidi kuwapambania ni muhimu sana. Lakini jambo lingine, mfundishe mtoto wako wa kiume kushindana, competing. Watoto wa kike wana collaborate, wanashirikiana. Watoto wa kiume wana compete. Sisi wanaume we compete in everything. Yaani kuna namna fulani, hata kuna mhubiri naweza nikawa namwangalia hivi, anahubiri vizuri, kimcheki nasema, "Ah, Kwa nini mimi sijafika pale? Kwenye ulimwengu wa wanaume is either tuna compete wazi au tuna compete kwa siri, lakini we compete.
Mm.
Ndio maana michezo mingi duniani mashabiki ni wanaume, wana pick teams. Mimi Simba, mimi Yanga, mimi EPL, mimi nani, mimi Manchester, mimi nini.
Mm.
Yaani unaona, kwa sababu hiyo ndio inayofanya wanaume uwe wanaume.
Mm.
Wanawake na maana kombe la dunia la wanawake linaweza likachezwa hapa, no, nobody cares. Hata watu hatujui kama linachezwa.
Mm.
Lakini kombe la wanaume, dunia la wanaume, miji inasimama. Kwa nini? Kwa sababu game wanaume wanaingia kazini. You see, we compete.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri mwanao wa kiume akazoea competing na peleke kwenye games na mazingira ambayo ata learn ku compete na peers wake ya kwamba who is the best.
Mm. Mm.
Lakini cha mwisho, labda kwa sababu ya muda, fundisha mtoto wako wa kiume kujitofautisha na watu wengine. Ajue wazi kuwa tofauti na watu wengine is not a sign of weakness and it's not a problem.
Okay. Mm. Mm.
Wengine wanaongea Kiingereza sana, mimi naongea Kiswahili na Kiingereza sijui, that's fine. Yule mwembamba, mimi mnene, that's fine. Sawa, yule wa kwanza, mimi wa tatu, that's fine.
Mm.
Yani haina shida.
Mm.
Yule anakunywa pombe, mimi sinywi pombe, that's fine.
Mm.
Mtoto wa kiume sifa mojawapo anatakiwa awe nayo ni uwezo wa kustand out. Like, I don't have to be like everybody else. Kwa mtoto wa kike kwenda na trend, kwenda na fashion, nywele mpya zimeingia, niwe kama wale, nguo mpya zimeingia, labda sijui kuna TikTok challenge mpya ipo imeingia, I have to dance like everybody else, that's fine.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi tuna watoto wa kiume nao wanafanya challenges za TikTok.
Mm. Kabisa.
That's very dangerous, very dangerous. Like, oh! Ah!
Eh.
Mtoto wa kiume anafanya challenge, maanake tayari unatuonyesha kwamba huwezi kujitofautisha.
Mm.
Be different.
Mm.
Be different.
Mm.
You don't have to be like everybody else. Sasa hayo ni mambo machache ambayo unapotengeneza haiba ya kiume lazima kama mzazi uwe nayo. Zipo nyingi, lakini angalau hizo ni chache.
Mm. Hiyo ya kujitofautisha nafikiri ni kitu muhimu sana ambacho wazazi inabidi tukifanyie kazi, kwa sababu dunia saizi imebadilika na watoto wanakutana na vitu vingi, na kuna age fulani ambayo watoto wanapenda sana kucopy.
Yeah.
Ya, kwa hiyo tusipowafundisha watoto it's very easy kuwa moved na vitu ambavyo wanakutana navyo.
Yeah, kwenye hiyo age of course hata sisi wenyewe tulipita.
Mm.
Okay, sometime unajaribu kufanya kama hivi, sometime ni wakati mwingine inawezekana ikawa ni kipindi cha mpito cha kuweza kujitafuta, lakini mzazi ana wajibu wa kumwonyesha mtoto wake, unajua nini,
Mm. Mm. Mm.
huhitaji kuwa kama kila mtu. You can be different and that's okay. Ili kwamba anapokuwa mtoto ajaribu ajenge confidence kwenye identity yake, sio identity ya kile anachoambiwa na watu.
Mm. Mm.
Yeah.
Kitu kingine ambacho umekiongelea kwenye kitabu, umesema wanawake wana uwezo wa kujenga ama kubomoa wanaume wa waume zao.
Bwana. Yeah.
Natamani utupe dodoso kidogo, utupe ndondoo, nasema ndondoo naita?
Ndio.
Ndondoo kidogo. Ni vitu gani ambavyo wanawake tukivifanya vinaweza kusaidia kujenga wanaume wa waume zetu, na vitu gani tukifanya vinaweza kubomoa wanaume wao?
Alright, labda kabla sijajibu kuhusiana na swala la kujenga au kubomoa wanaume wa mume,
Mm.
kuna nafasi pia ya mama kujenga au kubomoa wanaume wa mtoto wake wa kiume.
Mm. Mm, yeah.
Yeah, kwa hiyo nafasi ya mwanamke kwenye kujenga au kubomoa wanaume wa mwanaume inaenda mbali zaidi tu ya kuwa mke, kwa sababu mtoto wa kiume anapojenga wanaume wake katikati ya mchakato wa kujenga wanaume wake anapokuwa mdogo, huwa ana practice wanaume wake kwa mama yake.
Mm. Mm, mm. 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 Mm, okay.
Kwa kiwango cha mama kumruhusu mtoto wa kiume kuonyesha manhood yake kunaweza kikaamua huyu mtoto wa kiume anaweza akaimarika kiasi gani kwenye wanaume wake.
Mm.
Maana mtoto wa kiume wakati mwingine anaweza kuta akataka kumtunishia misuli mama yake, akajaribu naye kujiona naye kidume, kuna namna fulani anajaribu ku exercise wanaume wake kwa mama yake.
Okay. Mm. Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo mama anapaswa kuwa mwanamke kwa mtoto wake wa kiume, ampe hiyo room ya kuweza ku practice swala la yeye kuwa mume.
Eh. Mm.
Kwa safari ya mwanaume kuharibiwa wanaume wake inaweza ikaanza chini kabisa, lakini sasa huku juu tunaweza tukakutana na mke sasa ambaye naye pia anaweza akawa na role ya kuplay, kwamba it's either anaweza ukauharibu wanaume wa huyu mwanaume au unaweza ukaujenga Wanaume wa mwanaume.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Muhimu kuelewa ni kwamba by the time unaingia kwa mke wa mtu, ujue wazi ya kwamba unaolewa na mwanaume ambaye ni either wanaume wake ulishaharibika before au wanaume wake ulijengwa. Yaani ni either mume wako wanaume wake una dosari au wanaume wake uko sawa.
Salamu.
Siwezi nikazungumza zaidi ya hapo, lakini kumbuka tu kama kesho unaolewa, basi it's either unaolewa na mwanaume ambaye yuko sawa au kashaharibika. Sasa ni muhimu kwanza uweze kuelewa huyu mwanaume wanaume wake una dosari au uko sawa. Kwa hapa kuna makundi mawili. Kuna kundi la kwanza la wanaume ambao wanaume wao umeshaharibika, ambapo hapa mwanamke au mke ana role ya kuplay. Sasa role ya kuplay maana yake inabidi atengeneze mazingira ya huyu mwanaume kujisikia mwanaume kwa kumtumia huyu mwanamke. Sijui kama umenielewa vizuri. Kwa sababu yeye mwenyewe ndani mwake ile hali ya kujisikia na kujikubali mwanaume haipo. Kwa hiyo anaweza akajikuta anamtumia huyu mke kama sehemu ya yeye kujisikia kidume. Kwa hiyo siwezi nikaorozesha 1 2 3 4 5 6 nini ufanye, lakini lazima uelewe kama umeolewa na mwanaume ambaye anahitaji wewe uwe mwanamke kweli kweli ili yeye ajisikie kidume, then una kazi ya ziada ya kufanya, kwa sababu maisha yake yote yatategemea wewe kumpa yeye stability ya kuendelea kutoka na kupambana kule nje. Ikitokea batani ukaivuruga hiyo, anapoteana. Umeelewa eh? Kwa hiyo kuna level ya unyenyekevu unatakiwa uwe nayo, kuna level ya uelewa unatakiwa uwe nayo, kuna level ya maarifa unatakiwa kuwa nayo, kuna level ya ufahamu unatakiwa kuwa nayo. Kuna wakati inabidi ujishushe sana, kuna wakati inabidi, yani inabidi ifike wakati ujue how do I play this game kuhakikisha huyu jamaa anaendelea kuwa boosted wanaume wake ambao ulikwisha kuharibika huko nyuma. Sasa ukijikuta kwenye mazingira hayo ambapo mwanaume alishaharibika wanaume wake, alafu wewe mwanamke unajaribu kumlazimisha awe sawa, like act like a man. How? I don't know how to act like a man. Mi nimekuoa wewe ili wewe unisaidie angalau nijisikie mwanaume, because I don't even know how. Kwa hiyo kuna gharama kubwa ya kulipa, na nafikiri kwamba wanawake ambao wameolewa na wanaume ambao wanaume wao wameharibika sasa wanakuwa kwenye very big struggle wakati mwingine, kwa sababu anajikuta anatumia mbinu nyingi sana ambazo zinamfanya yeye mwanamke anajipoteza, kwa sababu sasa ni kama hawezi kuwa katika wanamke wake fully, kwa sababu kila wakati akitaka kuwa mke mwanamke inashindikana. You know Sylvia, ni ngumu sana wewe kuwa mwanamke kwa mwanaume ambaye yeye sio mwanaume. Yaani kama mwanaume uliye naye sio mwanaume kweli kweli, ni ngumu wewe kuwa mke. Atakuzuia wewe kuwa mwanamke.
Kwanza ni changamoto.
Ukitaka kuwa na ile haiba ya kike inamtrigger yeye, inamvuruga. Kwa hiyo inabidi wewe ndio ucompensate. Unacompensate vipi? Inabidi uwe kama mwanaume ili kidogo uingie kwenye ulimwengu wake ufanye manuva. Yaani unabidi uanze kuwa logical, uwe na reasoning na nini ili uharmonize situation. Kwa hiyo you cannot be a woman. Alright? Na hapo ndipo kunaanzaga kuchosha sasa kwamba sasa mbona I'm draining myself a lot. Yaani nini kinaendelea hapa? Ni kwa sababu kuna mwanaume ambaye yeye mwenyewe hajakaa vizuri kwenye wanaume wake. Kwa kama mwanaume wako uliye naye ana dosari, maana yake jaribu kutafuta hekima nzuri ya namna gani ya kumsaidia ajisikie mwanaume. Lakini kuna wale ambao yeye yuko sawa, he is a real man, wanaume wake yeye wala kutegemei wewe. Yani yeye ni mwanaume, whether umemtukana umefanyaje, like atakuangalia be like yeah, you know what, go to hell. Wala hamna kinachomsumbua kwa sababu yeye tayari ndani mwake yuko sawa. Ikiwa umetokea kuolewa na mwanaume wa hivyo, just be a woman.
Be a woman.
Just be a woman. Usilete ujuaji. Nikisema just be a woman ni hivi, yani hata kama una akili nyingi kiasi gani, una ujuzi kiasi gani, tulia. Because hawa ni watu ambao maisha yao wanajua wanapoyapeleka, wanajua namna ya kuyaendesha, wanajua wajibu wao, wanautekeleza wajibu wao na wanajua direction yao. Ukileta ujuaji watakupaki hapo, utaendelea mbele. They don't fight. They don't fight. Atakuweka hapo, hapo ataendelea mbele. Anaweza kuweka hapo in a way ambayo anakuhudumia kwa kila kitu, lakini uko hapo, you become obsolete, like you're not existing, because hawana muda wa Pambana sana. So be a lady. Be a lady, kama unahitaji kudeka deka, kama unahitaji kufanyaje fanya, lakini be a lady.
Mm.
Kuwa mwanamke fully, utaenjoy sana. Lakini ukisema kwamba unaleta ujuaji hapo sijui nini, atakufrustrate kwa sababu ni aina ya watu ambao huwezi kumtikisa.
Mm.
Hawatikisikagi, hawaogopi, hawatisi, hawafanyaji.
Mm.
Unaweza kumwambia tuachane, anasema sawa, na baki sawa, like yes, sawa, whatever you want.
Mm.
Yaani ni watu fulani ambao sio
Mm.
lakini they are very stable na wamejitosheleza. Na usipokuwa makini unaweza ukahisi kana kwamba nafasi yako haipo, lakini ipo. They are just people ambao hawahitaji drama. Yeah.
And is it possible mwanaume akaoa akiwa katika hali nzuri kama hivyo, akiwa katika wanaume wake, huo wanaume ukaribika akiwa ndani ya ndoa?
No. No.
Mm.
No. Ila inawezekana kabisa ukayumba ndani ya ndoa.
Okay.
Wanaume wake unaweza ukayumba, ila akiweza kufanikiwa kurecover, inawezekana ndoa ikawa matatani, sababu anaweza kufanya maamuzi ambayo yanaweza yakagharimu ndoa pia.
Mm. Kwa
Mwanaume ambaye, labda niweke katika namna ambayo utaelewa, mwanaume ambaye katika wanaume wake yuko kamili huwa anaweza akatoa room ya kutikiswa, lakini pia anaelewa ukomo wa kutikiswa,
Okay.
na akifika kwenye huo ukomo ana uwezo wa kujifanyia self recovery na maisha yake yakaendelea. Yani hauwezi ukampoteza kwa 100%. At some point atajitafuta na atajipata, lakini anapojipata, nafasi yako kwenye maisha yake inaweza ikawa imeshayumba, na maybe sasa hapo ndo changamoto inaweza ikawa kubwa pia.
Mm. Okay.
Yeah.
Hivi Pastor Deo, hebu leo naomba utuibie siri. Kuna baadhi ya wanaume ambao ni wasiri sana wa mambo yao. Huenda hata kwa wake zao. Anaweza kawa na mambo yake anayafanya, lakini wanakuwa hawana ule uwazi wa moja kwa moja.
Wow.
Je, ni mahali gani ambapo wanawake tunakosea na kufanya wakati mwingine waume zetu kushindwa kutushirikisha mambo yao?
Awali ya yote natamani wanawake wajue swala la mwanaume kukushirikisha mambo yake sio jambo jepesi sana.
Like how?
Yeah, very good question. Kwenye kitabu changu hapo nimeandika, sisi wanaume tunathamini mioyo kuliko miili yetu.
Mm.
Ninyi wanawake mnathamini miili yenu kuliko mioyo yenu.
Mm.
Ninaposema mioyo yenu, maana yake nazungumzia siri, mipango yenu.
Mm. Mm.
Mwanamke ni rahisi sana kushare siri za moyo wake na a stranger.
Mm.
Literally a stranger. Unaweza ukaingia kwenye umerequest Bolt, ukakutana na jamaa hapo, ukamwambia ni kaka haya maisha, akamwambia ehe, ukamsimulia kila kitu.
Eh.
And that's very okay kwa mwanamume, kwa mwanamke.
Eh. Mm.
Lakini kwa mwanaume ni ngumu sana. Mwanamume anaweza akawa na mshikaji hivyo, anashare, wanakaa, wanapiga story na bado akapata wakati mgumu kushare story yake.
Mm. Mm.
Kwa sababu sisi wanaume siri za mioyo yetu ni very sensitive. Kwa ili ni kuamini kiasi cha kukwambia mambo yangu na kutest kwa namna nyingi sana.
Mm. Mm.
Rule number 1, unataka mwanaume wako akwambie siri zake, mruhusu akushirikishe upumbavu wake.
Mm. Mhm. Mhm.
Yaani ukiona mume wako hawezi kuongea utani na wewe, hawezi kukutumia vimeme, hawezi kuongea upuuzi na wewe kwa sababu uko very serious na maisha, uwe na uhakika siri nyingi sana hawezi kukwambia za kwake.
Mm.
Kwa sababu before sijaanza kukwambia mambo ya msingi, nitakutest kwa kukwambia mambo ambayo ya kipuuzi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba mara nyingi wanaume wanakuwa comfortable kushare siri zao nyingi na watu ambao wanawaruhusu hao wanaume kuongea ujinga ujinga mwingi nao.
Mm. Mhm.
Sasa kwa nini kwenye ndoa kuna hii shida?
Mm.
Ni kwa sababu wake wa ndoa wengi wako serious sana na maisha. Yani wako serious, yani wako very much ambitious to the point ambayo mume kukutumia ka clip cha kipuuzi fulani hivi alichokiona hii anawaza, yule mtoto wa mama mkwe, hapana, ngoja niache.
Eh. Mm. Mm.
So if I cannot, if I have to think kabla sijaongea na wewe, if I have to think, basi uwe na uhakika siri zangu nyingi huzijui.
Mm. Mm.
Ili mwanaume aweze kukwambia lazima asiwe na uwezo wa kufikiria mara mbili kuongea jambo. Hilo la kwanza. La pili, chochote mwanaume alichokwambia ambacho ni siri yake usikitumie dhidi yake katika mazingira ya mgogoro.
Mm.
Yaani mnagombana alafu ukasema kwanza uliniambia kitu fulani ambacho alikwambia Akiwa katika hali tu ya kawaida alikuwa anakusimulia, wewe ukakigeuza kikawa ni silaha, hatakwambia mambo yake, kwa sababu atakuja kugundua huyu mtu nikimwambia mambo yangu kwenye amani, kuna siku kwenye vita atageuza hilo jambo kuwa ni silaha yangu.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo shida nyingine inaanziaga hapo kwamba tukiwa tunaanza mahusiano, mwanaume anafunguka, anaongea, anafanyaje?
Mm.
Ah, yule nilikuwa na mahusiano naye, mimi napendaga watu wa rangi hii. Ah, sasa baadaye anakuambia kwa sababu alikwambiaga anapendaga mwanamke wa mweupe, kila wakati ukiona mwanamke mweupe kapita wewe tena uliniambia.
Mm.
Ah, okay, anaambia okay, sawa, kumbe wewe nilikwambiaga mambo yangu inakuwa ni ugomvi. Basi kwa don't use it against him. Yani chochote alichokwambia jana usije ukakitumia dhidi yake, kwa sababu kitakugharimu na ita shut down.
Mm.
Na jambo la mwisho, tengenezee mume wako mazingira ya kujisikia salama
Mm. Mm.
anapozungumza.
Mm.
Miongoni mwa kitu ambacho kinafanya wanaume wengi wasiongee mambo yao kwa wake zao ni tabia ya wanawake kujihisi wao wana haki ya kuongea sana kuliko wanaume.
Mm. Mm.
Kwa mwaka wa kwanza nakuwa mimi nakusikilizaga wewe tu, la, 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 nisikilize, la, la, haya sawa, la, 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 la. Mimi nikianza kuongea umeingilia wewe, ah, okay, najua okay, kwenye hii ndoa yeye aongee, mimi nikae kimya nimsikilize.
Mm.
It turned out to be a culture. Sio kweli kwamba wanaume hawaongeagi, lakini ni kwamba kuna utamaduni umejengeka kwenye ndoa na mahusiano ya kwamba wanawake wana haki ya kuongea kuliko wanaume.
Mm.
So ukirudi tu kazini, yani unaona kwamba wewe ndio una haki ya kusimulia kila kitu kilichoendelea.
Mm.
Kwa hiyo sasa unamzoesha mwanaume kujua kwamba yeye anatakiwa akae hapo na asikilize.
Mm. Mm. Mm.
Sasa katikati ya ukimya wake hata siri zinafia humo humo ndani. Hata mambo ambayo anatamani kukwambia yanafia humo ndani, kwa sababu kuna kitu kinamwambia kichwani, anatamani kukwambia shut up, I want to talk, and anagundua ya kwamba you are not planning even to shut up.
Mm.
Anaona bwana, nitachelewa kazini kesho, ngoja nilale hapa. Haya mambo nitatafuta mtu wa kuongea naye. Before you know it, ame shut down.
Na it's not easy to teach a man like to teach a woman. Ndio maana tunaona kwenye seminars makanisani wanawake ni wengi kuliko wanaume. Sasa kama mke unapojikuta kwenye mazingira ya kutaka kumfundisha mume wako au kumwelekeza mume wako kitu fulani, ni namna gani mwanamke unaweza kufanya bila kuleta athari?
Mwambie mume wako unavyojisikia,
Okay.
usimwambie anachopaswa kufanya.
Okay.
Kwa mfano, mume wako anachelewa kurudi nyumbani, badala ya kumwambia uwe unawahi kurudi nyumbani, mwambie mume wangu ukichelewa kurudi huwa anapataga wakati mgumu sana na anakuwa na wasiwasi.
Mhm.
I know you are safe, najua uko sehemu salama, but please would you consider kwamba nipo hapa na nakuwa na wakati mgumu kujua uko wapi because I care.
Mm. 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 Mm.
Utakuwa umemsaidia sana kuwahi kurudi nyumbani kuliko kumwambia hivi wewe mwanaume unakuwaga wapi? Ah, yeah, don't.
Kesho nakufungia mlango. Mm.
Ni sawa wewe ni mtaalamu wa mahesabu, labda ni mhasibu, labda ni mtaalamu wa finance na vitu kama hivyo.
Mm.
Usijaribu kumuonyesha mume wako kwamba hajui anachokifanya.
Mm.
Sawa, eh? Jaribu kumpatia tu opinion zako personal kwamba ingekuwa mimi hiko kitu ningefanya hivi na hivi na hivi, but I trust your decision. Ah, mimi hii hela nataka niiweke pale nitengeneze mradi fulani na nini na nini. Listen, msikilize. Hata kama anaongea upuuzi mume wako, just listen to him. Alafu baada ya kusema mwambie, you know what, mimi nakuamini.
Mm.
Japo ingekuwa mimi ningefanya hivi, lakini let's try. Hiyo kitendo cha kusema hivyo kitamfanya akae, afu baadaye aseme pale ulisemaje?
Mm. Kweli.
Hebu sasa akishasema pale ulisemaje, ndio umwambie sasa kwamba pale nilikuwa nasema hivi na hivi.
Mm.
Lakini kwamba mtu ana mishemishe zake afu umejiingiza hapo kwamba hamna, mume wangu nisikilize mimi, nisikilize mimi, like who are you?
Eh. Mm.
Who are you? Yaani nikusikilize wewe ili iweje?
Eh.
Yani utakuja kushtuka as time goes by, ata learn kuto kukusikiliza kabisa, because sisi wanaume kwenye ulimwengu wetu hatuamini kwenye kufundishana.
Mm. Mm.
Si tu kwamba hatuamini kwenye kufundishwa na wake zetu, sisi wenyewe tu wanaume kwa wanaume we are struggling kwenye swala la kufundishana. Tuna battle za ndani kwa ndani, like literally. Ndio maana tunagundua makanisani wanaume ni wachache, kwa sababu wewe unakaa pale mbele, wewe unanifundisha, wewe nani?
Eh.
Yaani kuna namna fulani lazima nijipe sababu. Yaani wewe umenielewa? Yaani umefanikiwa kwenye kitu gani? Yaani who are you? Kwa hiyo mpaka ifike wakati mwanaume akufanye uwe mwalimu wake, it's not easy.
Mm.
Ni rahisi sana mama kumfundisha mtoto wake wa kike, kumweka chini hivi anamfundisha ni rahisi.
Mm. Mm.
Mwanaume kumfundisha mtoto wake wa kiume sio rahisi.
Mm.
We don't teach each other.
Mm.
We learn, tunajifunza kwa kuexplore, tunajifunza kwa kuuliza, kwa kuhoji, lakini we don't teach one another.
Mm. Mm. Mm.
That is the nature of a man. So kama mwanaume huyo hawezi kufundishwa na baba yake, hawezi kufundishwa na mchungaji wake, hata Mungu mwenyewe kuna wakati yani wanaume wanagombana nao, kuwafundisha ni kipengele.
Eh.
Ndio maana utaangalia hata kwenye Biblia wanaume wengi walikuwa wanapitishwa kwenye majaribu zaidi.
Mm.
Because mwanaume kujifunza kwa kupitishwa kwenye majaribu ni rahisi zaidi kuliko kumketisha chini na kuanza kumfundisha.
Mm. Mm.
It's not easy. Nafikiri hata Yesu alipata shida sana na mitume.
Mm.
Na in fact mpaka alipokufa akaondoka bado akarudi tena kwenye kuvua.
Mm. Mm.
Unakumbuka hiyo story?
Mm.
Anarudi, nyie vipi mmerudi kwenye kuvua tena? Ah, bwana si hatukukuelewa. Miaka 3.5 bado yani jamaa bado anasema huyu jamaa vipi? Kwa sababu men are like him.
Eh. Mm.
Lakini utakuja kuona wanaume hao hao walipoanza kupita kwenye dhiki, kwenye nini, they became very powerful.
Mm.
Kwa sababu we don't teach each other.
Mm.
Kwa hiyo epuka kumfundisha mume wako, epuka kumwambia nini afanye, na jitahidi kumuonyesha wewe unajisikiaje na pengine wewe ungefanyaje katika nafasi yake, utakuwa umemsaidia sana.
Mm. Na kitu kingine ambacho umeongelea kwenye kitabu chako, umesema kumsifia mwanaume kunaweza kukaibua zile tabia ambazo unatamani mume wako awe nazo.
That's true.
Hem, tusaidie hapo Pasta. Inawezekana ukatupa mbinu ya kivita ya kutusaidia.
Unajua watu wengi wanafikiri kwamba wanawake huwa wanapenda zaidi sifa, eh?
Eh, eh.
Lakini here is the difference.
Mm.
Wanawake wanapenda sifa.
Mm.
Wanapenda kusifiwa wanawake. Lakini sisi wanaume tunapenda masifa.
Mm. Mm.
And it's different.
Mhm.
Wanawake sisi tunapenda masifa.
Masifa.
Masifa. You know, wanawake wanapenda sifa, wanapenda kusifiwa. Na tofauti iko hapa. Kwa mwanamke huwa kinatangulia kitendo, alafu ndio anataka zile sifa zije nyuma.
Mm. Mm.
Umepika chakula kizuri, then mume wako kukwambia asante, chakula kizuri, kwa mwanamke inamfanya ajisikie vizuri.
Mm.
Umeenda saluni, umependeza, then ukisifiwa you feel good.
Mm. Mm.
Labda umeenda supermarket, umenunua cha kununua na nini, unatamani mume wako akwambie thank you so much darling, you did a very good job.
Mm. Mm.
That's how women are. Wao wanafanya kwa kujiongeza wenyewe, hawajatumwa na mtu, wamejitengenezea wenyewe jambo, lakini wanataka kusifiwa afterward.
Mm.
Sisi wanaume ni the opposite. Sisi tunataka tusifiwe kwanza ili tukafanye.
Mm. Okay.
Mwanaume akishafanya ukamsifia, it doesn't feel good. Like mume wangu nakushukuru kwa kutuhudumia, ah, that's weird. Lakini mwambie mume wangu, unajua hela yako ukinipaga mimi nikaendea saluni kuna namna I look different. Yaani unajua nikisukaga kwa hela yako, there's this way I look different. Hapo umemmaliza. Lakini sio umesuka kwa hela yake amekupa, alafu ukasuka, alafu ndo kuja kumshukuru.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, it makes no difference.
Mm.
Ukitaka mwanaume akupikie, usimwambie nenda kapike, no, mwambie ase, unajua chakula chako ukipikaga yani huwa utamu mpaka kisogoni, utasikia eh, ndo anaenda kupika.
Eh. Mm.
So sisi kwa wanaume zinaanza sifa, kitendo kinafuata baadaye.
Mm. Okay.
Na ndio maana utakuja kugundua kama kuna watu wanakula hela za wanaume kirahisi, ni wadada wanaowasifiaga wanaume bila sababu za msingi na machawa.
Mm. Na machawa. Ehe.
Unajua kwa sababu gani? Machawa huwa wanasifia vitu ambavyo hata havipo. Ah, wewe ni mwamba, wewe ni noma, hatari, ah, wewe ni fire.
Mm.
Mwanaume anatoa hela.
Mm.
Au akutana na mdada huko anamjaza, ni da, niwe mwanaume, yani hatari, we noma, yani atapewa lunch, atafanya nini, atahudumiwa, atafanyaje, just for that.
Yeah.
Why? Kwa sababu manhood ina tendency ya kujisikia hivyo akipewa hizo sifa. Si unasemaga hata Mungu pia akisifiwa huwa anashuka, eh?
Yeah.
Kwa hiyo na sisi tupo hivyo hivyo, yani kuna namna fulani ukinipongeza, ukanisifu, ukafanya, kuna namna unanitoa upepo. So the easiest way to control a man, mjaza upepo. Wewe mwambie azee hakuna kama wewe, noma. Wewe mwamba, hatari.
Tutawajaza leo.
Yaani wewe, mimi nawaambia wanawake mnisikilize, mimi nawapa mbinu za kivita. Leo hii wewe toka hapo, nenda kamjaze upepo mume wako. Wewe kamjaze, tuambie sasa mzee, aise hatari, unaniweka mjini kinoma. Yaani wewe, yani bila mimi wewe hatari. Yaani wewe ndio bwana wangu, wewe ndio mfalme. Yaani wewe, wewe utashangaa hela utakula, nguvu za kiume zake zitarudi na nyumbani atawahi kurudi. Lakini wewe jifanye kama nanili intelligence officer hapa. Akirudi tu ndani unasema mguu sawa, jana ilikuwaje? Wana hii sehemu sio sehemu ya kwenda. You are either yani, a detective or a partner, but you cannot be both. You wanna be a good partner to your husband, msimjaze upepo, msifie. Yani unafiki ni sehemu ya mahusiano.
Yeah.
Usiwe real, yani bwana, unajua mimi ni mkweli, yani nimenyoka. Usinyoke, we mjaze upepo. Hata kama sio handsome, mwambie yani unajua nikikaa hivi na kuona hakuna kama wewe, noma. Basi, you uta bring the best out of him. That's how men are.
Okay.
Yeah.
Na kwa kumalizia kabisa, ukiondoa madhara ya, umesema madhara ya wanaume walioharibika au wenye dosari, mojawapo ni kushindwa kutekeleza majukumu yake kwenye familia.
Yeah.
Kuna madhara gani mengine ukiondoa na hayo?
Madhara mengine ni mwanaume kuwa na vitendo ambavyo inawezekana vikawa hatarishi kwake au kwa watu wengine. Kwa sababu kadiri mwanaume anavyozidi kuwa broken ndani, anakuwa more, ana get more physical. Get more physical maana yake anakuwa na vitendo au tabia ambazo zinaweza zikamharm physically au zikaharm watu wengine. Wanawake akiharibika ndani, anakuwa anaongea maneno ambayo yanaweza yakaleta madhara kwake au kwa watu wengine, lakini mwanaume anafanya vitendo zaidi. Ndio maana asilimia kubwa ya wanaume wapo kwenye drugs, asilimia kubwa ya wanaume wapo kwenye pombe, asilimia kubwa ya wanaume ndio wanafanya matukio ya ajabu ya kubaka, ya kupiga, wako magerezani na vitu kama hivyo. So mwanaume akiharibika, kuna high chance ya kujiharibu physically au kuharibu wengine. Okay. Lakini pia madhara mengine ni kwamba the more anapozidi kwenda juu mwanaume, the more kwa maana anapozidi kupata power and control, walioko around him wanakuwa kwenye riski kubwa ya kuharibiwa pia.
Okay.
Kuna vitu ambavyo mwanaume anaweza akashindwa kuvifanya akiwa yuko broken kwa sababu hawezi kuviafford na hana power. Lakini kadiri unavyozidi kumpa power, no one is safe around him. Wanawake hawatakuwa salama na hata wanaume hawatakuwa salama. Ndio maana unaanza kuona kuna hizo cases za mambo ya Epstein files, mambo ya kina Puff Daddy, mambo ya kina nani huko Ulaya, tunaweza tukaona wale ni watu ambao unakuta alikuwa broken ndani na akapata power. Kwa hiyo anajikuta kichwa chake kinamtuma ku go for the next, for the next, for the next, for the next, for the next. Before you know it, inakuwa ni hatari zaidi kwake na kwa watu wengine pia. Mimi kwa ujumla huwa nasemaga dunia ya wanaume walioharibika, wanaume wao sio dunia salama. Bora tuwe na wanawake walioharibika, lakini sio wanaume walioharibika.
Kuliko wanaume.
Wanaume walioharibika, it's a very dangerous world. Na sina ugomvi na women empowerment, but I think tulitakiwa tufanye men empowerment, kwa sababu ukifanya women empowerment and then you have a world full of broken men, these empowered women will suffer. Hawa wanawake waliokuwa empowered watapata tabu sana, watateseka sana, kwa sababu mwanaume aliyeharibika huwezi kumcontain, huwezi kumcontain kabisa. Yaani wewe andaa tu magereza ya kuwaweka humo ndani, you cannot contain them, you cannot contain them. Kwa hiyo madhara ni mengi makubwa, na tunatakiwa tujifikirie mara mbili come to Swala la men empowerment.
Inawezekana kuna mwanamke ambaye amekusikiliza, yuko ndani ya ndoa, na baada ya maelezo yako amebaini yamkini kuna mahali wanaume wa mume wake una dosari, au inawezekana mwanaume mwenyewe amekusikiliza na amegundua kuna mahali ambapo pana dosari. Nini kinaweza kufanyika ili kuwasaidia?
Kwa mwanaume ambaye amegundua na dosari, ningeshauri au kupendekeza afikirie kupata msaada wa kisaikolojia, kwa sababu ni ngumu sana kujitibu kitu ambacho kimeshakuwa sehemu ya personality yako, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeshakuwa ni sehemu yako and kuweza kuvibadilisha huwa sio rahisi sana. Unahitaji mtu wa nje ambaye anaweza kukuonyesha namna ya kupita ili kwamba uweze kuvirekebisha. So kama ni mwanaume, then ni vizuri akapata kuona kama anaweza akapata msaada wa kuweza kusaidika. Inaweza nikawa ni jambo zuri zaidi na linaweza likafupisha mchakato wa yeye kuendelea kustruggle na vitu kama hivyo. Kama ni mwanamke umegundua hivyo, ni vizuri uka-assess situation. Je, uharibifu wa huyo mume wako unaweka maisha yako hatarini? Kama hauweki maisha yako hatarini, then you can stay. Lakini ukibaki hapo, uelewe una kazi ya kufanya, kwa sababu huwezi kuwa kwenye ubora wako kama mwanamke. Kwa hiyo kubali kupoteza sehemu ya identity yako ili kuikeep ndoa yako. Kuna namna hauwezi kufurahia mwanamke wako, kuna namna hauwezi kuyafurahia maisha yako katika kiwango ambacho ulitakiwa kufurahia. Ukishakuwa na mwanaume ambaye ameharibika, don't expect to be happy, don't expect to be at peace. That's a lie. Siwezi kukuahidi kwamba utaamka asubuhi and you are so at peace uko kwenye hiyo ndoa. Sio kweli, ni uongo, kwa sababu lazima ukubali kujikana kuwa na mke wako ili uweze kucompensate yale mapungufu ambayo yapo kwa mme wako. Jambo la mwisho, don't try to fix that man. Usijaribu kumtengeneza kwa sababu huna huo uwezo wa kumtengeneza, huna hiyo nguvu ya kumtengeneza. It's biblically wrong, it's spiritually wrong, it's socially wrong, it's psychologically wrong. Hakuna mwanamke aliyekuwa designed kumfix mwanaume yoyote. Doesn't work that way. So the best you can do ni kupata pia mwongozo wa wataalamu kwamba mume wangu yuko hivi, how do I navigate? Na je, kuna mlango wa kumsaidia? Namna gani tunamsaidia? Wako wanaokujaga ofisini wanatuambia changamoto wanazopitia na tunawapa guidance ya namna gani ya kuweza hata kumshawishi huyu mwanaume ili aweze kupata msaada, na wapo wanaoweza kusaidika, wapo wengine hawawezi kusaidika, so it depends na situation jinsi ilivyo.
Okay.
Yeah.
Pastor, mimi nikushukuru sana na naamini mimi pamoja na watazamaji tumepata vingi vya kujifunza, lakini ukitaka kujifunza zaidi, narudia tena, I would recommend you kutafuta hichi kitabu kilichoandikwa na Pastor Deo Sukambi chenye title ya Usichokijua Kuhusu Wanaume. Naamini humu utajifunza vingi kwa sababu hapa tumejaribu kugusia vitu vichache vichache, lakini ukipata kitabu utajifunza vingi zaidi.
Yeah, sure.
Pastor, nakushukuru tena.
Asante sana Sylvia.
Mungu akubariki sana.
Amen. Asante sana.